We wadaku, welcome to my YouTube channel. Kama kawa kama dawa ni Senje mdaku wa Gulf. Wadaku, kujeni sasa tusengenye the sleeping prince anajiita Alwalid bin Khan bin and tuseme tu bin and Walid, acha tumwite hiyo jina. Sasa siamsikia kwamba huyo sleeping prince huyo mlala, wacha tuseme ni kwa Kiswahili, huyo mlala prince amekuwa mkufi. Kwa nini amekuwa mkufi? Huyo mlala prince alikrauniwa prince alikuwa na miaka ngapi? Alikuwa na 14 years, 14 ama 13 years old, 205. Unajua Saudi Arabia si kama Kenya ati mnapiganga kura. Hakuna kupiga kura. The moment when prince anachanga mtoto wake hivyo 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 hivyo. Sasa swakukuja wakachia huyu. Sasa huyu prince, huyu mlala prince amekuwa mkufi at the age of 35 years old. So huyu mlala prince, yani huyu mlala sasa, huyu mlala prince huyu amekufa bila hata kuonja roskoko, hata ajui roskoko inaonja aje. Huyo ndiye ameona ufalme wa mbinguni. Huyo ndiye ameona ufalme wa mbinguni nani? Hajaonja roskoko. Sasa huyu mlala unajua ali involve kwa road accident 205 akiwa anaenda sijui wapi akapatanga in accident. Sasa akakuja akaanza akalala, amekuja akalala wadaku, alilala kwanza, alitibiwa, alitibiwa, akakuja akalala, akakuwa na ile ugonjwa inajiita ugonjwa wa coma. Coma ikamweka chini. Huyu mtu angekuwa Kenya angekuwa amezikwa kitambo kitambo kitambo. Sasa hata kuzikwa kitambo si shida. Unajua hii kingdom iko na malaana, iko na ndio maana Saudi Arabia hakunyeshangwi na mvua. Wadaku, Saudi Arabia kunanyeshanga mvua kwa after 5 years. Kamvua kanakuja kale kamawe, alafu kikikuja mvua ile o mzuri inafuruga, inabeba watu, inabeba nyumba, inafanya kila kitu. Kitu iko huku Saudi Arabia ni upepo na jua, ndio tulibarikiwa. Sasa hiyo upepo ikikuja ni ile upepo, ile mchanga inatokanga chini inaenda juu, inakuwa black, inakuwa black na ni kama dunia inapasuka, imepasuka. Yani wale watu wako mbinguni wanachoma matakataka kule mbinguni, so moshi inakuja inajaa, inajaa mpaka unashindwa na usipochunga inakuwa. Unajua kwa nini? Hii kingdom iko na laana, machozi za watu, wadaku, machozi za watu, watu wanalia, watu wameuawa, watu wamekufa, watu wamezikwa. Yani Wayahudi wana roho mbaya. Hawa watu wana roho mbaya, ndio maana Mungu wanga anawapea punishment. Sasa siamsikii aje huyu mwenye ako sahi anajiita King Salman. Sasa King Salman samsikii ni ndiye akakuja akareplace huyu Alwalid, akakuja akareplace huyu Alwalid. Sasa King Salman bado ni wa huko. Sasa King Salman sasa akakuja akakrauniwa prince, yeye alikuwa yako nabii, ndiye alikuwa ameshaoa. Sasa ndio unapatanga huyu King Salman huyu yeye ana nini? Anakaribisha wale mapresident, maminista wenye wanatoka nchi mbalimbali wanakuja huku, wanakuja huku. The owner of this kingdom mwenyewe mwenyewe mwenyewe, sasa mwenyewe kuna mwenye alikuwa mkufi, huyo alikufa, wakakuja wakaweka brother yake. Brother yake akapata punishment nani, akagonjeka, alikuwa anakaa chini akijikunia. Hey, Saudi Arabia, nakwambia hii nchi nani, sio mchezo.
Hii nchi sio mchezo. Musikae chini mkaanza kufikiriria hii nchi ni mchezo. Hii nchi imelaaniwa. Machozi ya wamama, machozi ya wanadamu, machozi ya kulialia. Vile Wayahudi wako na roho mbaya, wanatesa watu. Wanatesa watu. Ne Mungu alisema aje, atawapea punishment. Rest in peace Alwalid. Sasa Alwalid amezikwa. Unajua huku unakufanga leo unaoshwa. Sasa huyu Alwalid wakati alikuwa yuko kwa kitanda anagonjeka coma, alikuwanga tu anaenda anaoshwa. Ana nini? Sasa huyu Walid amekujanga akafufuka 2024. I don't know guys kama mna remember. 2024 Alwalid akakuja akafufuka. Hey, Saudi Arabia tukaweka sherehe. Unajua huku Saudi wanaekanga tu sherehe. Sherehe ni anything consider them, wanawekanga tu sherehe. Wanaweza weka sherehe, watu wanapata holiday. You remember wakati walichezanga huku game, alafu ilikuwanga friendly match ama kulikuwanga aje? Wayahudi wakapiga tu Kataro. Wakati World Cup ilikuwanga Kataro. Eh? Kataro. Sasa si mnakumbuka aje? Sasa si mnakumbuka wakati nini ilikuja Kataro? Eh? Kwa sababu ilikuja Kataro World Cup. Saudi Arabia ikakuja ikagonga mabao mawili kwa 1-2, 2-1, yani ilikuwa 2-1. Nakwambia Saudi waliweka sherehe nani? Waliweka sherehe kwa sababu wale watu walikuwa na furaha. Sai watu wa Indomie wanalia. Unakaa kwa nyumba watu wanalia. Unajua sasa sai Wayahudi wanalia, wachana na maforeigners. Kama wewe unafanyia maforeigners, wewe uko fiti, mama uko fresh, yani uko tini toka fresh fresh barida kama unafanyia maforeigners. Lakini ukifanyia tu hawa Mayahudi hawa, wakinanga Mawaititu na Mawaiguru. Sasa unajua wako na mahuzuni. Oh, amekuwa mkufi, mlalaji, amekuwa mkufi. Oh, sasa mlalaji. Sasa huyu mlalaji sasa alikuwa amepostiwa kwa app ingine hapo. Comment section wa Kenya wako everywhere. Wa Kenya, Waganda wako everywhere. Nakwambia ma comment section zimechemuka nani. Lakini sasa uzuri ni hawaelewi Kiswahili. Labda wachukue hiyo comment wapeleke kwa Google iende waoneshe, translatie kwa nini, watranslatie kwa Kiarabu ndio waelewe. Sasa Wakenya walikuwa wamechemka, wanasema ati akufe, wanauanga. Unajua hii nchi iko na laana. Hii nchi imewekwa pale, iko pale na malaana. Ndio maana unaona Mungu wa watu wanaombanga Mungu lakini wana roho chafu nani. Wewe kama hujaishi na Mwarabu, ole wako, unajua. Wewe kaa mahali unakaa. Hao watu wana roho mbaya, walaghai wa pesa, wauaji hawa. Nakwambia wenye watesaji wa Afrika. Kwanza wa Afrika wanachukiwa. Hakuna watu wanachukiwa kama Waafrika nani. Alafu sasa ukuwe wewe ni Mkristo, wewe ni Mkristo mweusi, kwisha habari yako, kwisha habari yako nani, utateswa, utateswa. Alafu ni wale watu wanakuwekelea kesi ya uongo. Na ni wewe umekaa tu umetulia tu, kesi ya uongo tu nani inakushika wewe? Hata huku kwa tu unajua kuua, hata hujui kuzini, hata hujui kurape. Yaani unaekelewa makesi za uongo na nini, za kurape, za kuua, za kuzini, za kufanya nini. Wewe unakuja unaekelewa makesi, unakuwa like yo, sasa hizi ni gani? Hizi ni gani? Watu ukienda kwa mortuary wamejaa hivi, nani wamejaa. Ukienda kwa police station watu wamejaa nani, watu wanateswa nani. Ukienda wapi watu wamejaa mateso. Sasa huyu mkufi mlalaji, huyu mlalaji mkufi, sasa si amefanya nini? Sasa amekuwa mkufi hivyo tu, sasa ashakuwa mkufi. Sasa wamelia, wameshalia na ameshakuwa mkufi. Sasa wameconfirm, familia ndio imeconfirm ya kwamba amekuwa mkufi. Sasa atafanya, amezikwa immediately. The moment unakufanga huku unazikwangu immediately. Amezikwa.
Wameenda wamemkiss, wamemkiss. Alafu nani amekuja kurealize Wayahudi hawatakangi mambo yao itoke nje. Alafu wamekuja wakakasirika, wameona venye ma Africans, Ugandans, Kenyans, Tanzanians, Burundis wapi wameweka kwa platform zao, kwa ma social media zao, kwa sababu hii kitu walikuwa wamepost on KX, walikuwa wamepost on X, yani Twitter, walikuwa wamepost Twitter on X. Sasa pia sisi tukaanza kuonea hapo. Anyway, sina ubaya, sina loya. Rest in peace. Rest in peace, internal peace. Prince. Lakini Prince sasa yeye mwenye nani amekufa tu bila hata kuonja roskoko. Yo, hajui utamu wa dunia, hajui raha ya dunia, yani huyo ndiye amekufa na ufalme wa mbinguni ni wake. Huyo ni ule amekufa ataenda mbinguni direct. Sisi wengine tunaendanga mbinguni tunafika kwa corridor tunakaa. Lakini huyo anafika mbinguni direct, direct, direct. Anaenda akiendanga direct, direct. Thank you very much. Thank you very important. Hey, anyway. Ebu watu mko Gulf, kila mtu atype hapo chini, rest in peace, rest in peace, rest in peace, rest in peace. But sisi tulikuwanga tumefichwa. Huyu mtu angekuwa hapo Kenya angekuwa amesha nini kitambo. Angekuwa amefanya nini? Angekuwa ameshazikwa kitambo. Ana umetoka kwa nini? 20 years kwa hospitali ukiduma witch. Ukiduma witch those. Hasa vile aliamka akaangalia hivi, akaangalia hivi, uso ikakuja ikang'ara, ikang'ara hivi, akakuwa yani, akakuwa ako sawa mnono, anakula kwa pipe vitu vinono vinono, anakunywa tamar, anakula tamar amesagwa, anakunywa coffee, Turkish coffee, anakunywa kila kitu. Alikuwa tu mnono maunono. Anyway, rest in peace. Who does that? Lakini wadaku si mnaona ni laana. Si mnaona tu. We, hatari.